Usipokuwa na njozi huwezi ukaifanya kazi. Njozi ni muhimu sana kufanikisha huduma yoyote. Njozi ya kazi inakusaidia kuona mbele na kupanga kwa malengo. Huduma yoyote ndani ya kanisa ni lazima ilenge utume. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana tunapoanza vikao vyetu tunaanza na uinjilisti, si ndio? Tunaanza na nini? Na uinjilisti. Kwa hiyo unapoweka malengo lazima uhakikishe kwamba yanaelekea kwenye utume. Tumeitwa kutimiza. Katika Mathayo 28 mstari ule wa 19 na mstari ule wa 20 anasema basi fanyeni nini? Basi enendeni. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, na tazama niko pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo. Ni kwa nini anasema enendeni? Hiyo ndio picha ya njozi yako. Enendeni. Ni kwa nini anasema enendeni? Utawezaje kuelewa na kumwendea mtoto wa dunia ya leo? Utawezaje kumwendea mtoto wa dunia ya leo? Ni lazima mtoto yule unayemweka atambue ni namna gani ninaweza kumwendea mtoto wa dunia ya leo. Kwa hiyo mtoto utambue kwanza. Unajua mara nyingi tumefikiria hili fungu linatuelekeza nje. Linatuelekeza sisi pale nyumbani kama mzazi. Linakuelekeza wewe mwalimu wa watoto kwamba mtoto wako wewe unapaswa kumfanya kuwa mwanafunzi. Amina.
Amina.
Na agizo ni enendeni mkawafanye kuwa wanafunzi. Na mtoto huyu utamfanyaje aweze kumwendea mtoto wa dunia hii ya leo? Tupo pamoja? Sasa malengo yako yaweke vizuri. Nitakapokuwa na darasa langu, nitakapokuwa na watoto wangu, nitawafanyaje wajue kwamba ni namna gani ya kuweza kuendea wale watoto wengine walio nje? Akiwa pale shuleni, atafanyaje kumpata mtoto aliyoko naye pale shuleni darasani anaposoma? Yule mtoto wa jirani ambaye anamwangalia, anayekuwa pamoja naye, anayecheza naye, mtengeneze mtoto yule awe tayari kuenenda kulifanya hilo. Amina.
Amen.
Lakini mkawafanye wanafunzi. Utafanya nini kuwavuta watoto na kuwafanya wavutiwe na Yesu? Mfanye mtoto avutiwe na nani?
Na Yesu.
Ukiwa na mwanafunzi pale darasani, hapa kanisani, ni namna gani utamtengeneza yule mtoto avutiwe na Yesu? Nazifurahia sana lesoni za watoto tulizo nazo. Ukiangalia lesoni za watoto kuanzia pale chini mpaka umri wa vijana wakubwa, zote zinamtengeneza mtoto kuvutiwa na Yesu. Amina.
Amina.
Kumjua Yesu. Na ndio maana hatuhitaji tena mtoto akitoka kwenye haya madarasa tuseme tunampeleka kwenye darasa la ubatizo. Ameshamtambua Yesu tangu akiwa na umri wa miaka 2. Amina. Maana tayari unamweka mtoto amtambue Yesu. Wewe mwalimu uliyechaguliwa, ni namna gani unaweza kumfanya mtoto kuwa namna hiyo? Lakini kitu kingine, mkiwabatiza, utawaongozaje watoto kufanya maamuzi binafsi kumfanya Yesu mwokozi wake binafsi? Utamwongozaje huyu mtoto? Nimesema hakuna sababu ya kuwatoa watoto tuseme tunawapeleka kwenye darasa la nini? La ubatizo. Maana mtoto akiwa pale chini ni lazima atambue iko siku atakiri Yesu ni Bwana na mkombozi wangu. Atasema sasa ninahitaji kubatizwa. Amina. Maana lengo ni utume tulio nao kama mwalimu, kama mkurugenzi. Lengo langu mimi ni utume. Na nataka nimfanye mtoto afikie mahali aseme sasa napaswa kumkiri Yesu kama Bwana na mkombozi wangu. Sasa kuwa na njozi za namna hiyo. Kuwa na njozi za namna hiyo.
Unapokuwa na darasa ili umtengeneze mtoto, lakini na kuwafundisha, utawafundishaje watoto wa leo kwa njia ya kuwavutia na kuwapa hamu ya kujifunza zaidi wakiwa wenyewe? Utawasaidiaje watoto kukua katika imani? Na ndio maana tunakuwa na masomo mbalimbali kwa ajili ya watoto. Amina. Ukichunguza lesoni zetu za watoto zimejipangilia vizuri, namna ya mtoto kutengeneza urafiki, namna mtoto ya kuweza kuona kwamba ninapaswa kwenda na kufundisha mwingine kwa namna gani. Ninapokuwa pale shuleni namna gani nitamwambia mwanafunzi mwenzangu Yesu anakupenda, ni namna gani? Ni namna gani unavyoweza kuitumia hiyo ni zana ulizopewa katika kuwafundisha hao watoto, hatimaye waone kwamba wanakuwa tayari kujifunza zaidi na wenyewe pia kwenda kuwafundisha wengine. Lakini kuyashika, utawafanyaje watoto wanafunzi na kuwaongoza katika kutii na kutumika? Wataviviwa vipi kuwafundisha wengine? Watoto akitoka pale ajue nimeitwa kwa ajili ya kutumika. Yaani mtoto anapokuwa hapo tayari ajue mimi nimeitwa kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kutumika. Ninapaswa niende nikawafundishe wengine, ninapaswa nikawahubiri wengine, ambalo ndilo agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tume kwanza kwa kila idara, utume kwanza kwa mkurugenzi wa watoto. Hatimaye tutatengeneza watoto wazuri ambao watajua wajibu wangu ni nini. Kwanza mtoto utamuongoa, mtoto utamtoa katika hali ya kumfahamu, ya kuto kumfahamu Yesu, amfahamu Yesu, na hatimaye na yeye aweze kuwa mwalimu kwa wanafunzi, kwa watoto wengine. Ni kazi ya mwalimu wa darasa, ni kazi ya mkurugenzi wa idara kuhakikisha ameweka malengo na njozi iliyo sahihi. Tuangalie kazi, wajibu wa mratibu wa watoto. Kazi au wajibu wa mratibu wa watoto. Ninakwenda haraka. Ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za watoto. Mwenyekiti wa kamati za huduma za nani? Za watoto. Unajua ni kwa nini tumesema ni mwenyekiti wa kamati? Idara ya watoto ina kamati. Inayo kamati inayofanya kazi pamoja na idara ya watoto. Mkurugenzi anachaguliwa, anasema mimi sijui nifanye nini, nitafanya nini mimi. Kuna anayefahamu kwamba kamati hiyo ni akina nani ya idara za watoto? Asante. Viongozi wa idara ya vyama vyote vinavyotoa huduma kwa watoto ni wajumbe wa kamati hii. Viongozi wa vyama vyote vinavyotoa huduma kwa nani? Kwa watoto. Kuna vyama vinavyotoa huduma kwa watoto. Ni vyama gani hivyo? Ni watafuta njia. Kiongozi wa watafuta njia ni miongoni mwa kamati ya idara ya watoto. Kanisani tunaye kiongozi wa watafuta njia pia hivi? Yupo kanisa la Mamsera? Amechaguliwa, si ndio? Asante. Lakini wavumbuzi, AC, wavumbuzi, kiongozi wa wavumbuzi ni mjumbe. Kwa hiyo mkurugenzi wa watoto anapoita, anamwita wale wa PF, anamwita wale wa AC, wavumbuzi. Lakini VBS, kiongozi wa VBS yupo kanisani pia eh? Kanisa la Mamsera yupo kiongozi wa VBS? Hayupo. Kama hayupo basi atatafuta, si ndio jamani? Huyo naye ni mjumbe. Lakini kiongozi wa shule ya Sabato watoto. Tuna kiongozi wa shule ya Sabato watoto hapa? Yupo eh? Asante. Lakini kwaya ya watoto, kuna kiongozi wa kwaya ya watoto? Unajua tulipotaka kwenda Singida tulikuwa tunahitaji kwenda kuonyesha vipaji vyetu, na kwaya ya watoto ilikuwa inahitajika kule Singida. Ina maana katika makanisa yetu lazima tuwe na kwaya ya nani? Kwaya ya watoto. Achana zile nyimbo tunazoziimba pale, lakini kuna kwaya ya nini? Ya watoto. Lakini tunapokuwa na hiyo, Tunapata. Lakini anasema ingawa kiongozi wa idara ya watoto ndiye mwenyekiti wa kamati, kazi zake nyingi kwa watoto zinafanyika kupitia vyama vinavyohudumia watoto. Wakati wa Sabato mchana, idara hii inahusika na watoto wa umri wa miaka 0.